Usiwe na wasiwasi kabisa. Hivyo mimi mwenyewe kila ninapokaa nawaza jambo hilo hilo. Lakini sasa cha kushukuru kitu hiki kimoja. Amekuja jana tu hapa. Kaja kaniambia kuhusu hilo swala. Akaniambia mama bwana, sasa hivi sasa mipango yangu na inaelekea kuwa mizuri. Kwa hiyo ikikaa sawa tu basi lile jambo litapita. Kwa hiyo yani mwanangu usiwe na wasiwasi kabisa.
Au sio?
Kabisa usiwe na wasiwasi.
Maana mimi hata moyo wangu nikikaa hata siamini. Yaani siku nikiolewa mimi mama.
Usiwe na wasiwasi mwanangu, mimi mwenyewe nimekupenda bure tu. Kwanza mvumilivu. Kama ingekuwa msichana mwingine mbona saizi angekuwa oho kashapata mtu mwingine anaendelea na mambo yake. Lakini mwanangu ninachokupendelea wewe ni mvumilivu.
Asante mama.
Na mimi naendelea kupigia debe.
Na mimi nitazidi kumvumilia.
Maana kila akija hapa sina neno lingine ndio hilo hilo. Mpaka mwenyewe anasema bi mkubwa na usipate neno.
Asante mama yangu. Na mimi nitazidi kumvumilia mwanao.
Aya. Aya mwanangu, usiwe hata na wasiwasi.
Kwa hali na mali. Ehe. Na siku hiyo mama yangu nikiolewa mimi. Hey. Kwanza hapa nikitoka hapa nataka nimwambie mdogo wangu kabisa, ikiwa tayari unijulishe mapema. Na rafiki zangu wale wa pale, rafiki zake mdogo wangu. We, hatari. Hey. Naambia wakatishe sare. Yaani mtaa mzima wajue kama Kijola anaolewa.
Sasa sema wewe, mimi mama mkwe nitagaragara. Yaani sikio nitawaambia walikoroge tope. Nitagaragara kwenye tope mpaka sura itakuwa ionekane.
Usilifanye.
Yaani hiyo ni furaha tu hiyo. Yaani wewe mwanangu usiwe na wasiwasi kabisa. Hilo jambo linaenda tena bila wasiwasi yoyote.
Mama, usinitake bi harusi nikashika shela nikaa namchungulia mama mkwe kati. Maana shoga yangu wewe nakujua. Wewe.
Umeona eh? Basi mwanangu ondoa shaka. Hayo mambo yatakuwa mazuri tena muda sio mrefu. Na hivyo mwenyewe kashazungumzia wala hakuna tatizo mwanangu.
Fanya hivyo bwana.
Usiwe na shida mwanangu.
Eti.
Mwenyewe nakaa nakufikiria kila siku.
Nakupenda hapo tu wewe. Yaani wewe sio mkwe wangu, wewe ni shoga yangu.
Umeona eh? Mimi sitakigi huko wa zamani wale mkwe unamuona kama mwanajeshi. Ukimwona mkwe unaona kama kituo cha polisi. Ah, hayo sio maisha.
Kweli eh?
Sasa hivi watu wanaishi kidigitali.
Ah, wewe nakukubali.
Ah.
Wewe una shombovu. Haya mama, sawa. Tuachane na hayo.
Haya bwana.
Ah, niambie una kazi gani nakufanyia?
Mwanangu leo mimi nimeamka asubuhi saa 11. Kazi zote nishazifanya mwenyewe. Leo pumzika tu mwanangu, usiwe na wasiwasi.
Ndio kakubali kwa hiyo.
Hey, yani Dakungwi hapa nilipo nina furaha. Hey, yani sina la kusema.
Kwa hiyo kakubali mama Kungwi.
We kakubali, na leo ndo kanithibitishia kwa mdomo wake. Kaniambia mwanangu nishaongea naye, Kijola ndoa ya kwako dada. Fanya kama unaniona. Hey, dada nakwambia mpaka ninalisikia joto. Unajua joto? Hey, dada nakuja kukuambia shoga yangu. Kama ninavyokujua, fanya mambo yako. Dada nataka harusi iwe pambe.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo umekubali kuolewa na Rasi?
Na Kungwi. Ina maana siku zote ninahangaika kuihangaikia ndoa, leo naanzaje kukataa?
Ah, mimi sina maana mbaya. Lengo langu ni umemchunguza, umeona na kufaa.
Yaani rasmi mimi ndo chaguo langu jamani, mimi jamani. Nampenda yule mtoto mpaka naumwa. Hey, yani naomba kama iwe leo.
Haya, mimi nakwambia kila la heri shoga yangu.
Sasa nakuomba Dakungwi, naomba uitangaze shughuli. Naomba dada uvikatishe vijola. Na mimi kule mdogo wako yupo naenda kumwambia.
Mie tena.
Dada Kijola shughuli iwe pambe.
Unanijua makoko matando. Mie tena shughuli itafana. Yaani shughuli yako itakuwa kijiji kizima.
Au sio? Hey.
Itarindima hivi itakuwa.
Dada, yani leo mama mkuu anaponitamkia ile kauli, kwanza namuuliza mara mbili mbili, nasikiza sikio hili na huku nina eh? Dada kakubali. Kakubali dada, mtoto yule nimemkamata. Fanya kama unaona siku ya siku.
Kijola nichekesha. Unakaa siku zinachelewa.
We, yani usiniambie. Yani kama saizi ndo yani naona kama wale watu ndo washajazana hapo. Nishakula shera dada
Umetoka saluni.
Ah, Kijola eh.
Nifanye nicheke.
Dakungwi, Dakungwi usifanye masiara. Dada usifanye masiara nakwambia. Yaani hiyo siku ya sherehe mkiniacha kidogo tu dada.
Kidogo tu mkinipa nafasi.
Sasa utulie kwenye shughuli yako mwenyewe utulie, ujitulize. Usichangamke sana kuonekana waluwalu.
Eti eh? Takutia aibu.
Ndio hivyo ndio.
Nimekuelewa shoga yangu. Mimi nimekuelewa. Sasa manake hii taarifa hii amenigia mama mkwe. Unajua mama mkwe wangu na yule hapoi. Mama yupo juu nakwambia yule hatari.
Napo mtoka hapa najua tu tukionana lazima niambie hizi habari.
Kwa nafikiri fiji yake anagandisha. Anakupa dada.
Huenda sasa Lasi anataka kufanya surprise. Yeye sasa katoboa.
Atakupa bwana, atakwambia. Sasa sikiza nikwambie. Ili swala hili kanaambia kibesti changu mama mkwe mtarajiwa ndo kanipa huu buyu. Kwamba mtoto kashakubali.
Roho yako naona kama imenenepa.
Dada, hebu niangalie hapa. Dada we. Sasa nataka niende huko nikaonane na bwana mkubwa mume mtarajiwa. Upo? Tujue tunafanyaje?
Mashallah.
Tujue dada ananunulia shera gani? Dada kiatu namba ngapi? Mama siku ya siku sio kijora mimi.
Sasa subiri akwambie mwenyewe, subiri akwambie yeye mwenyewe. Ushauri tu, ngoja subiri akwambie mwenyewe, nataka labda anajua ni surprise.
Aniambie nini?
Tulia kimya.
Dada, wahenga wanasema mchuzi wa mbwa unaliwa hapa hapa wa moto wa moto dada. Hivi hivi mama alivyoniambia, kashakaa na mwanae washaongea yule kashapanga na mama yake. Hapa naenda kama kwenye nyama ya nyongeza tu. Naambia baby si kiatu navaaje? Shela langu namba ngapi? Dada fanya kama neno usinicheleweshe.
Kijola.
Kwanza subiri niende shoga yangu.
Vituko.
Wewe kaa tuli, subiri mziki ninavyokuja kuucheza. Tena subiri. Wewe watu wa ndoa zetu shamba. Nakwambia kijiji kizima watajua, hey, kijana kaolewa. Mineno nakwambia ilivyokuwa inawatoka. Sasa watanitambua mtoto wa kike nitakapoipata ndoa yangu ndani. Ah, sipati picha nakwambia.
Chekesha kwa kweli Jola.
Watu wakiolewa nakwambia ndio na uviushungi dada.
Kama uko ndani kwenye fungati hiyo.
Mango. Dada ndoa niache kidogo mimi. Na kungwi niache dada, niache leo. Naona leo hapa nimeshiba, sina kila chochote. Dada nipe kiatu changu. Nipe dada kiatu.
Umeshiba ndoa. Viatu vyako hivi hapa shoga yangu.
Lasi wewe. Yaani Mungu asibadilishe. Yaani asibadilishe. Dada asibadilishe kauli dada. Natoka hapo. Ishi nalo. Wewe.
Aka.
Jamani.
Huyo Lasi sasa. Levi, levi, levi. Pombe, bangi, wizi. Kaka cheke kwa dharau. Ushoga yangu naye kaangukia pabaya. Lasi ndo kamtoa akili. Haya si tupo. Tu macho na masikio.
Lasi, yaani nashukuru sana kwa uamuzi uliochukua. Yaani nashukuru sana, nilikuwa nasubiria kwa muda mrefu sana. Yaani hamna siku na furaha leo. Hatari.
Uamuzi gani?
Si wewe unamwambia mamako kwamba upo tayari kunioa? Yaani kia Mungu wangu. Yaani hatimaye leo siku imefika. Hata mnanicheka bana.
Ese.
Yaani umefurahisha.
Hem, tulia kwanza. Zai Kijola wewe nani kwambia mimi nakuja kukuoa?